Naam, shukrani pia kwa kuendelea kufuatilia Dream Online TV pale Instagram natumia Dizon Official. Asante pia kwa wote ambao tayari mmekwisha kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama umechelewa pia kubonyeza button iliyoandikwa subscribe, tafadhali ni kuombe pia uweze kubonyeza button iliyoandikwa subscribe ili uendelee pia kupata taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinaendelea kujiri Tanzania kote. Klabu ya Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya TS Galaxy ligi kuu nchini Afrika Kusini kwenye mechi ya kirafiki ya Mpumalanga Premium Cup iliyopigwa nchini humo. Bao pekee la mshambuliaji mpya wa Yanga Prince Dube aliloifunga dakika ya 55 akitokea bench limetosha kuwapa wananchi furaha mpaka kipenga cha mwisho cha mchezo huo. Hili ni bao la kwanza kwa Dube ambaye ni raia wa Zimbabwe tangu ajiunge na Yanga akitokea Azam FC. Huu ni mchezo wa pili kwa Yanga kwenye mashindano hayo baada ya yule wa kwanza Yanga alichezea kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa FC Augsburg ya nchini Ujerumani. Mpaka sasa katika mechi mbili za kirafiki walizocheza nchini Afrika Kusini, Yanga wamefanikiwa kufunga magoli mawili ambayo yote yamefungwa na washambuliaji wapya Baleke na Dube, huku pia wakiruhusu magoli mawili. Katika mchezo wa leo, kocha Miguel Gamondi alifanya mabadiliko makubwa ya kikosi kilichoanza tofauti na kile dhidi ya Augsburg, kwani kati ya wachezaji 11 watatu pekee Dickson Job, Mudathir Yahaya, Salumu Abubakari, Sure Boy na Clement Mzize ndiye wameanza. Khalid Aucho na Dennis Nkane ambao hawakuwepo katika kikosi cha mchezo wa kwanza leo wamepata nafasi ya kucheza. Kikosi kilichoanza leo ni Abutwalib Mshery, Kibwana Shomar, Farid Mussa, Dickson Job, Azizi Andabwile, Jonas Mkude, Sure Boy, Mudathir Yahaya, Clement Mzize, Shekan Kamis na Dennis Nkane. Yanga itashuka tena dimbani Jumapili Julai 28 mwaka 2024 kuvaana na Kaizer Chiefs inayonolewa na aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye ametua kwenye kikosi hicho msimu huu. Endelea kuwa nasi Dream Online TV kwa habari nyingi za michezo. Nikuombe usubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani.